Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Karibu tena kwenye siku nyingine, wiki la tatu ya the Freedom Journey, the Road to Freedom, Porn and Masturbation Patch. Tuna wiki 6 za kufundisha, za maombi, za kukujenga na kukupa nini cha kufanya kila siku ili uweze kutoka jumla kwenye pornografia na masturbation. Hili ni wiki letu la tatu, na naomba niende moja kwa moja kwenye shule ya leo. Na wiki hii tumekuwa tunajifunza kwa habari ya madhara ya pornografia na masturbation, na kuomba na kujifunza na kupeana assignment. Sasa jana nilikuwa nimeongelea kitu kadogo, nikasema leo ngoja nikaongelee kidogo kwa upana kidogo. Niliongea nikasema kuna watu wengi kwa sababu ya pornografia na masturbation wamejikuta wameingia kwenye mitego ya kunaswa na mikataba na maagano na utendaji kazi wa mapepo ya zinaa, mapepo ya ngono, majini mahaba, yameathiri sana maisha yao kwa sababu ya pornografia na masturbation. So nikaona watu wengi wasije wakawa na maswali nini, nikasema sitaelezea in detail kila kitu kwa habari ya majini mahaba au mapepo. Natumia jina mahaba kwa sababu ndio jina ambalo watu wamelizoea, lakini nitaelezea vitu vichache tu na tutashughulika nalo kidogo kwenye maombi ili kuweza in case kama mtu anapitia hicho kitu aweze kuvuka, whether alikuwa anajua au hajui, lakini hiyo kesi ipo kwake aweze kuvuka. Na wiki hii tulisema assignment ambayo tunayo ni kusikiliza masomo ya The Discipleship Journey ambayo tutakuwa tunaangazia kipande kimoja kinaitwa Kiumbe Kipya, yamefundishwa na Pastor Eskaka na Pastor Evelyn YouTube. Sasa nataka nikuoneshe madhara ya mtu kuwa na pepo la jini mahaba. Sasa utazamaji wa picha za ngono na kujichua ni moja kati ya mlango mpana sana unaosababisha watu wavamiwe na kumilikiwa na majini mahaba. Watu wengi kama sio wote wanaotazama picha za utupu au walio na urahibu wa pornografia na masturbation, watu wengi wamejikuta wameingia kwenye maagano na mapepo yanayoitwa majini mahaba. So unakuta mtu ameolewa au ameolewa, ameoa majini mahaba kwenye ulimwengu wa roho. So ni moja kati ya changamoto kubwa. Sasa na nisema mfano miongoni mwao, moja kati ya ishara kwamba watu hao wamenaswa kwa namna hiyo, utakuta mtu anaota mandoto anazini, anaota mandoto ana watoto, mwingine anaota mandoto anafunga harusi baharini. Yote hii ni ishara ya kuonyesha kwamba huyu mtu ana majini mahaba. Mwingine anaweza kaota kuna mtu anamuingilia, na akiamka ni kweli, ni kama kweli alikuwa anazini. Lakini mwingine anaweza kasa hadi yuko macho kabisa hivi, lakini anahisi kabisa kwenye ulimwengu kwamba kuna mtu yuko mchumbani na analala naye kabisa. Hayo yote ni utendaji kazi wa majini mahaba. Yapo, ni halisi na yanawatesa watu. I'm telling you the truth. Na miongoni mwa milango ambayo inafungua hizi kesi ni pornography na masturbation. Sasa najua kuna watu wanaweza wakaja wakaanza kuchallenge doctrinally kwamba tuambie kwenye Biblia imeandikwa wapi, sijui nani na nini. Sawa. Sawa. Ni sawa. As long as Mungu kwa kupitia Mtume Paulo na watumishi wake ameelezea kwa habari ya vita ya kiroho na ameeleza utendaji kazi wa spiritual entities za upande wa giza, lakini hajaeleza kila kitu in detail, yani kwamba kila kitu kutakuwa na hiki, kutakuwa na hiki. Hapana. Ila haiondoe uhalisia kwamba hayo mambo yapo. Umeelewana vizuri? So mtu ambaye ni mhusika atanielewa, lakini kama ukiamua kubishana then mimi sina cha kujitetea na sina cha kuweza kukusaidia kwa kweli. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kumsaidia mtu mmoja ambaye anataka kuvuka. Madhara miongoni mwao ya mtu ambaye amenaswa na majini mahaba, moja wapo ni anaweza akachelewa kuoa au kuolewa. Kwa sababu mambo haya mapepo, of course roho hayana jinsia, hayana kike, hayana kiume, lakini manifestation yake inaonekana ni adhifu kwamba umelala na mwanamke au mwanaume. Sasa haya madude ni kama linakuwa ni kama li mwanaume au li mwanamke, kwa ni kama limekuwa linakumiliki, kwa halitakubali wewe ufanyeje, uingie kwenye ndoa.
So kuna watu wengine kabisa hawaoi na kuolewa, hawaolewi kabisa, hawaingii kwenye ndoa kabisa. Yaani inawezekana kabisa anatamani kuolewa lakini haolewi. Anatamani kuwa haolewi kwa sababu rohoni ni kama ameshaolewa na haya mapepo. Lakini wakati mwingine mtu anachelewa, delay, anasababisha marital delay sana. Watu wengi ukifuatilia wanaochelewa sana, sio wote lakini wengi ukuta kwa sababu ya mapepo yanasababisha mtu ajikute amechelewa kuingia kwenye taasisi ya ndoa. Lakini pia watu wengine, moja kati ya ishara nyingine ni kwamba, au madhara mengine ni kwamba mapepo haya yanasababisha watu wakosee kosee kwenye mahusiano. Ajikute mtu anaingia kwenye mahusiano na watu ambao hawaendi popote. Mahusiano ambayo yataishia kwenye zinaa tu, hayana ndoa ndani yake. Ni moja kati ya kitu ambacho haya mapepo yanafanya. Lakini pia mara nyingine mapepo yanasababisha mtu awe ni mtu wa hasira sio za kawaida, na wakati mwingine anakuwa ni mtu wa ugomvi usiokuwa wa kawaida, hasa na watu wa jinsia tofauti. Tunakuta ni binti ni ana hasira, ana ugomvi na wanaume. Ni moja kati ya ishara mojawapo na ni madhara mojawapo. Lakini pia madhara mengine ni kwamba mtu anajikuta anachukia ndoa. Yaani ukimuuliza wewe, kwa nini unachukia? Hana sababu. Yaani yeye basi wala ndoa hamna kitu, marriage is a scam, marriage is overrated, marriage is what? Yaani hataki kabisa kusikia kuhusu ndoa. Lakini mtu huyo usiku akilala anaota anazini. Tayari madude yameshamkamata nafsi yake. Lakini pia nimeongea ile kwamba unaota unalala na mapepo kwenye ndoto. Lakini wakati mwingine watu wanajikuta wanakosea kuolewa na kuoa. Yaani mtu anakosea, anaolewa lakini au anaoa lakini ndoa sio sahihi. Lengo lake ni nini? Wanataka watu wao wasio na furaha kwenye ndoa, wawe na migogoro, wawe na changamoto, ili wajikute hawashiriki tendo la ndoa, hawafurahii tendo la ndoa na wenzi wao, na matokeo yake wanajikuta haya majini yanaendelea kulala nao na kuzini nao. Na wa kweli kwa kweli watu wengi karibu si kama sio wote wenye majini mahaba hawana ndoa za amani wala ndoa za furaha. Wanaweza kutamani kuwa na ndoa za amani ila hawawezi kuwa nazo. Lakini pia watu wenye majini mahaba hawawezi kufurahia na kuridhishwa tendo la ndoa na wenzi wao. Haiwezekani. Yaani hawawezi. Yaani hata mwenzi wake afanyeje hawezi. Yaani anaweza mwenzi wangu mbona anajitahidi anafanya vizuri, lakini ndo hawezi kumridhisha sasa. Hawezi kufurahia kwa sababu kuna namna unaweza kuridhisha pepo wewe. Maana ni muhimu sana. Haya mambo ni ya muhimu sana. Na wakati mwingine mtu kwa sababu anaona bwana mimi naona kama mwenzi wangu hayuko vizuri, anaanza either anaanza kutoka nje ya ndoa au anaanza kujichua na utazamaji tena wa picha za utupu. Kwa hiyo ameolewa lakini anaangalia picha za utupu. Nimekutana hizi kesi, mtu ameolewa anasema nikimaliza kulala na mume wangu, nikimaliza tu naenda chooni na natazama picha za utupu, nalala naye. Nalala najichua. Kwa nini? Kwa sababu ya mauchafu ya haya matakataka. Lakini pia kitu kingine ni kuwa na ugomvi wa mara kwa mara na mwenzi wako. Na mara nyingi ugomvi huu lengo lake ni kuwapelekea msishiriki tendo la ndoa kwa muda mrefu ili uende ukajichue na kutazama picha zenu za utupu. Lakini pia kupoteza shauku ya kushiriki tendo la ndoa na mwenzi wako na hujui sababu ni nini. Yaani unashangaa tu mimi sijisikii wiki la pili, wiki la tatu. Mwingine mpaka anashiriki tendo la ndoa na mume wake lakini yaani ni kama hayupo. Mwingine ashiriki kabisa mwezi mzima, miezi mitatu. No, normal, it's not normal. Una pepo. Yaani inawezekana hiyo miezi mitatu hujashiriki tendo la ndoa na mume wako, miezi sita. Na unaona kawaida, no, it's okay, it's okay. It's not okay. Una pepo, una majini mahaba. Huo ndio ukweli. Najua itakasirisha lakini ndio ukweli sasa. Lakini pia ishara nyingine kubwa sana ambayo nimeiona watu wenye mapepo ya majini mahaba, hasa wanandoa, ni ile hali ya unakuta mwenzi wako labda akiwa kazini au akiwa mbali na wewe, unatamani kuwa naye, unamisi, unamkumbuka, unakumbuka kushiriki tendo la ndoa naye, unakumbuka kila kitu kuhusu yeye, lakini ghafla akifika tu, yani unamchukia, umpendi, umtaki tena, yani unaona kabisa umepotezwa mvuto naye, una hisia naye, una nini. Ndugu yangu, una jini mahaba. Nikwambie sasa. Na hii ndio moja kati ya ishara kubwa sana na madhara makubwa ya jini mahaba. Umeelewana vizuri? So hiyo ni miongoni mwa. Sasa sio hayo tu. Yaani mara nyingi madhara yako mengi, yako kwa madhara ni makubwa karibu kila eneo la mtu. Yaani mengine yataharibu uchumi, yanaharibu ndoa, Yataharibu wengine masomo, wengine watapitia maisha magumu, lakini yote ni madhara. Mtu yote mwenye jini mahaba ni pepo, so lina madhara kila eneo. Nimetaja machache tu kwa ajili ya kuomba tu, lakini ukweli lina madhara maeneo mengi. Wengine uchumi wenu umeharibika, ndoa zimeharibika, biashara zimeharibika, elimu, masomo yenu mnapitia changamoto, sijui nini, yani kazini uelewi. Kumbe nyuma ya ni jini mahaba, kwa sababu shetani popote utakapomkuta misheni yake ni Yohana 10:10, kuchinja, kuua na kuharibu. So please kaa chini ushughulike na hiyo kitu. Maelekezo ya leo, hakikisha unamalizia kusoma kitabu cha no, leo nataka usome kitabu kimoja cha Brother Koba kinaitwa Broiler wa Kiroho. Leo nataka usome kitabu, ni vifupi tu, vifupi, si na page 20, 30, 40 hapo. Vifupi sana. Inaitwa Broiler wa Kiroho. Usome siku ya leo Broiler wa Kiroho. Alafu maombi ya leo, Mhubiri 10 mstari wa 8, abomoaye boma nyoka atamuma. Efeso 4:27, wala msimpe ibilisi nafasi. Ombi la kwanza, kila mlango unaofungua utendaji kazi wa majini mahaba kwenye maisha yangu na ufunga kwa damu ya Yesu. Ombi la pili, Yohana 14:30, mkuu wa ulimwengu huu yuaja wala hana kitu kwangu. Omba ombi la pili, chochote ambacho kipo kwenye maisha yangu na kinavuta utendaji kazi wa majini mahaba na ndoto za zinaa kishike moto. Ufunuo 12:11 na Zekaria 9:11, tumia damu ya Yesu. Vunja kila maagano ya kipepo yaliyompa shetani uhalali wa kukujia kwenye ndoto kama jini mahaba, na kila miunganiko wa nafsi na maagano ya kipepo na majini ya baharini na mapepo ya zinaa, kama matokeo ya kutazama picha za ngono na kujichua, uharibiwe kwa damu ya Yesu. Waefeso 6:11-13 kwa habari ya maombi ya vita. Baba, katika jina la Yesu, kila mwanamke au mwanaume wa kipepo aliyeingia kwenye maisha yangu na kuzini na mimi kwenye ndoto, ninaamuru malaika wa Mungu na upanga wa Bwana ukampate pote alipo pale, iwe angani, ardhini, kwenye makusanyiko ya maji, na umtafune jumla katika jina la Yesu. Bwana Yesu akubariki, Bwana Yesu akutunze. Tukutane kesho. Shalom.